Wa Mungu, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Basi mimi sitachoka wala sitaacha kutoa taarifa au kile kinachoendelea kwa dada Sifa na kwa mtumishi Eze. Kwa dada yangu Sifa leo ni siku ya tatu kushikiliwa na askari kuwa mahabusu, lakini kwa mtumishi Eze leo ni siku ya pili anashikiliwa na maaskari. Sasa niseme tu kwamba kuna jambo hapa haliko sawa, kuna jambo haliko sawa kabisa, kwa sababu inawezekanaje wimbo wakaimba watu wawili, si ndio? Akakamatwa mtu mmoja, mwingine akabakishwa, alafu akaenda tena kushikwa mtu mwingine wa mbali kabisa. Yule aliyeimba pamoja na yule mtu amebakishwa, anaendelea kuishi mtaani, anaendelea kufanya mambo yake, lakini akaenda kukamatwa tena mtu mwingine ambaye hahusiki, yani ndani ya ule wimbo hayupo kabisa, hahusiki, akakamatwa. Hivi inawezekanaje? Shida ni wimbo au kuna lingine mnaloliangalia? Shida ni wimbo au kuna lingine? Kwa sababu kama shida ilikuwa ni kile kiitikio, si wangeshikwa watu ambao wameimba ule wimbo na waulizwe kwamba hichi kiitikio nani ameimba? Kwa sababu tena ukija kwenye kiitikio kile, Dasifa hajaingiza sauti yake hata moja. Ni mimi, yani zote zile sauti tatu ni mimi nimeziimba, kile kiitikio chote ni mimi nimekiimba. Kwa hiyo kama shida iko kwenye kiitikio, basi mtu ambaye akamatwe nikamatwe mimi, Dasifa aachiliwe. Na kwa habari ya mtumishi Eze, mtumishi Eze hana shida, kwa sababu yeye maisha yake anaendesha yeye kama yeye, hasaidiwi na serikali kiasi cha kwamba awage anachagua kazi kwamba hii kazi nitafanya, hii sitafanya. Hamna, yani yeye anajihangaikia yeye kama yeye, ni yeye anayejihangaikia. Kwa hiyo kwa habari ya yeye kuturekodi ule wimbo hakuwa na makosa, kwa sababu alijaribu kutoa ushauri kama producer, akasema mtumishi Eze kwamba huu wimbo hauna shida yoyote, lakini unaweza ukawaingiza kwenye tatizo. Alijaribu kusema jambo kama hilo, akasema hauna shida yoyote, lakini unaweza ukawaingiza kwenye tatizo. Sisi tukasema haya, hamna shida, tutauimba kwa sababu ni ukweli, tutaimba tu, tutaimba tu kwa sababu tunaumia. Hata tusipo, ni bora tuseme kidogo, walau labda mioyo itasikia vizuri kuliko kukaa kimya tena, tunaweza tukasikia vibaya zaidi. Kwa hiyo tukaimba ule wimbo. Yeye alijaribu kutoa ushauri, yani alitoa ushauri kabisa ulio sawa kwamba huu wimbo hauna shida, ila unaweza ukawaingiza kwenye shida. Sisi tukasema tu turekodi hivyo hivyo. Na kitu ambacho kikumbukwe hapo kwamba mtumishi Eze maisha yake anajihangaikia yeye kama yeye, yani hakuna hela ambayo anaingiziwa na serikali wala hakuna msaada wowote anaopewa na serikali kwamba aangalie kwamba yani ajaribu kuangalia upande wa serikali kwamba sasa serikali kwa sababu kuna fedha fulani inaniingiziaga basi wimbo nisiushuti. Hapana, maisha yake anajihangaikia mwenyewe, na wala sio kwamba tu hivyo, hata hivyo haukuwa na shida, yani ule wimbo hauna shida, haukuwa na shida. Kwa hiyo hata kurekodi aliko rekodi hana makosa, hana makosa. Hata vitu mlivyovibeba mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Kwa hiyo kama shida iko kwenye wimbo ule, nikamatwe mimi.